Matonya kuikya metho.
Mchanga katika kaunti ya Kitui ni mojawapo ya rasilimali zinazofaa kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini ni biashara ambayo imekuwa ikifanywa kisiri na matajiri hata baada ya kupigwa marufuku. Hali hii imepelekea mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna pamoja na viongozi wengine kusimamisha kubebwa kwa mchanga eneo la Kiromboko lilioko Mto Tana katika eneo bunge hilo, huku wakidai linafaa kuzungumziwa kwa upana ili wakazi wasaidike.
We as people of Mwingi West, we demand public participation first before any sand harvesting can happen. Number two, we demand what we call assessment of environmental impact to ensure that our people are not going to be affected, and that is the role of NEMA. The other one, which is really important, is the improvement of infrastructure around the area. The roads are bad, and also revenue arrangement on how we are going to benefit as a constituent and as a ward.
Nguna alisema biashara hiyo inazidi kufaidi wachache huku wakazi wakikosa kufaidika.
And five, seven more people are involved in this sand issue, and I will not be ashamed to name them. Let them stop exploiting people's resources.
Huku baadhi ya wakazi wakimuunga mkono.
Tufanye mpango sambamba yenye itafanya mwananchi wa kawaida apate maendeleo yale nafaa. Shule zirekebishwe, barabara zirekebishwe, na kama itawezekana tupate maji, tupate dams, earth dams, na mwananchi wa kawaida atakuwa amefaidika.
Ila kusitishwa kwa biashara hiyo kumewaacha wachache waliofaidika wakilalama.
Mbeleni tulikuwa tunaleta mchanga hapa na tulikuwa tunafaidika sana. Kila mmoja wetu alikuwa anapata 600 tukiweka roli moja mchanga. Kwa roli tunalipwa 3,800. Kila mmoja akipata 600 pale tunajisaidia, tunanunulia watoto chakula, unalipa fees. Wakati ilisimamishwa, watu wote tuko hapa tunangojea magari yakuje tuweke mchanga, lakini bado tunalala njaa tu hapa.
Ni rasilimali ambayo inaweza kufaidi wakazi wa eneo hili na vilevile serikali ya kaunti ya Kitui iwapo mikakati bora itawekwa ili kuendeleza biashara hii. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.